Katika siku za lala salama kama waziri wa elimu, Profesa George Magoha hii leo amekagua ujenzi wa madarasa ya mtaala utendaji na umilisi CBC kaunti za Kilifi na Mombasa. Waziri Magoha akiongeza kwamba ujenzi wa madarasa hayo unaendelea kama ilivyopangiwa, madarasa 35 kati ya 37 kaunti ya Mombasa yakiwa yamekamilika.
And our default date is of course the 9th of August, which is next month. I think if we maintain the same momentum, we shall have completed most of the 3,500.
Akijibu swala la nyongeza ya mishahara kwa walimu, Waziri Magoha alisema kwamba ombi hilo la walimu sio la busara kwani tayari serikali inagharamikia pakubwa kuboresha elimu nchini.
I can tell you that it is most unreasonable because His Excellency's government, which I have been very proud to serve, is spending 25.9% of the budget on education as we speak. Let us not pretend, and let us not play, in my way, in my manner, stupid politics. So there is no way, and you can take this to the bank, there is no way government can give teachers 60%. But you see now, I'm talking as a spectator. That question should be directed to Dr. Nancy Macharia and the chair of Teacher Service Commission.
Magoha pia amewahakikishia wananchi kwamba mtaala wa CBC utafanikiwa na kwamba walimu wamepewa mafunzo ya kutosha ili kutoa mafunzo kwa wanafunzi.
Once that normalization is done, we shall then train the teachers for grade 7 in the school-based programs. Are we together? So there is actually no crisis.
Haya yanajiri chini ya mwezi mmoja kabla ya kubadilika kwa uongozi kwenye wizara hiyo, huku Waziri Magoha akitarajiwa kuzindua madarasa yaliyokamilika kaunti tofauti za humu nchini katika siku za lala salama. Faith Ndeto, Undugu TV.